Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, tukistaka ziada rehma na amani kwa wingi kabisa zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu Waislamu, nimependa tukumbushane kunako aya mbili zinazopatikana ndani ya Qur'ani takatifu. Aya ya kwanza inasema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Allah anasema, je, malipo ya wema si wema? Na aya ya pili inasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, je, ama malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Aya hizi mbili ndugu zangu wa Kiislamu, nimependa kuambia we ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika video clips hii, elewa ya kwamba wema wowote, kitendo chochote kizuri utakachokifanya cha aina yoyote, elewa ya kwamba malipo yake ni wema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na aya ya pili inatuambia kwamba malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Kitendo chochote kibaya utachokifanya, action ambayo yote ambayo utakayoifanya, elewa ya kwamba hauwezi ukalipwa wema na Allah fasi ulifanya ubaya. Elewa ndugu yangu Muislamu ya kwamba mazuri yote unayoyafanya tarajia malipo mazuri kwa Allah tabaraka wa taala, na maovu yote unayoyafanya tarajia kuwa Allah tabaraka wa taala atakulipa uovu huyo unaofanya. Kumbe Muislamu na binadamu mwenye akili anafanya wema kwa bidii na kwa wingi ili akutane na kheri baada ya kufa kwake, na anaachana na maovu katika hii dunia ya Allah tabaraka wa taala ili asije kulipa maovu sawa na anayoyafanya katika hii dunia ya Allah subhanahu wa taala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wema na atuepushe kuwa waovu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdi John TV.